Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kwanza nishukuru leo nimekuwa na ziara maalum katika eneo hili la Mnyamani kwa ajili ya kuja kukagua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika maeneo haya. Kikubwa zangu zaidi, kipaumbele changu ilikuwa maeneo mawili, hasa swala zima la tatizo la barabara, lakini la kituo cha afya. Nimekuja nimejiridhisha kwamba kuna matatizo kubwa ya msingi hasa katika barabara hii, hali yake ni mbaya sana, na hivyo nimetoa maelekezo kwa watendaji wetu, hasa ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Ilala, lakini ofisi ya TARURA wilaya ya Ilala, lakini hali kadhalika ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini hali kadhalika kuna wenzetu wa DAWASCO ambao mabomba yao ya maji yanapasuka na kumwagika barabarani na kujaza madimbwi. Kwa hiyo nimewapa maelekezo mpaka Jumatatu wao wamekaa kikao cha pamoja, lakini hivyo nataka kwamba ikifika Ijumaa wiki ijayo niweze kuona kwamba barabara ile imeanza kufanyiwa matengenezo kwa lengo kubwa la kuwasaidia wananchi hao wa Mnyamani na mpaka maeneo ya Vingunguti. Lakini hata hivyo kituo chetu cha afya ambacho kiko hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kulikuwa na dampo la dharura dogo ambapo takataka zinajazwa pale, baadaye zinapelekwa katika dampo kuu. Dampo hili limekuwa kero ambayo na mimi nimejiridhisha kwamba eneo hili lazima lifanyiwe usafi na kumwagiza mkurugenzi kwamba ni marufuku sasa kuweza kujaza takataka. Kama wakitaka takataka wachukue gari maalum ambalo litakuwa pale watu wanapakia taka na kwenda kwenye dampo badala kujaza katika majumba ya watu. Lakini hata hivyo kituo chetu cha Mnyamani hali yake ni mbaya, hasa ukiangalia idadi ya watu wanaokusanyika hapa ni wengi, miundombinu ni hafifu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa manispaa yetu ya Ilala ianze mchakato wa ujenzi wa kituo cha afya, kukiboresha, kukipanua. Lakini hata hivyo serikali kuu tutaangalia nini tufanye. Lengo kubwa kwamba kituo hichi kiwe kikubwa, wananchi wa eneo hili na eneo la Vingunguti waweze kupata huduma katika eneo hili. Nashukuru sana hasa Mheshimiwa mbunge kwa sababu muda wote alikuwa akinisumbua katika eneo ambalo changamoto kubwa katika eneo lake dadangu Bona, na ndio maana vile tuko pamoja hapa. Imani yangu kwamba wale niwapa maelekezo wataenda kuyafanyia kazi na mwisho wa siku nitakuja kuyakagua, na wale ambao watashindwa kutekeleza hayo kwa kweli sitosita kuwachukulia hatua za kinidhamu katika ofisi yangu.
Ninawashukuru sana waandishi wa habari wa sehemu tofauti tofauti ambao tulikuwa tunafanya nao ziara kwenye hii kata ya Mnyamani Vingunguti kwa ajili ya barabara pamoja na kituo cha afya. Kwa kweli tunashukuru sana, tumekuwa tukipiga kelele. Mimi mwenyewe nimeshafanya ziara mara 10 na nyinyi wenyewe mnajua. Tumekuwa tukimwambia mtu wa TARURA, meneja wa TARURA alikuwa anasema kwa bado anafanya mipango ya kutengeneza hii barabara. Sasa mimi nashukuru Mheshimiwa Waziri amekuja, ameshatoa maagizo kwamba barabara ianze kutengenezwa Ijumaa ijayo. Kwa hiyo pamoja na kituo cha afya, pamoja na hospitali yetu ya Plani ianze kujengwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwanza kwa niaba ya wananchi wa Segerea kumshukuru, lakini pia kumpongeza kwa kuliona hili na kuwashukuru nyie waandishi wa habari ambao mmeweza kurusha hizi taarifa, hatimaye zimeweza kuwafikia. Asanteni sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.